Tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambapo wahudumu wa afya katika hospitali za umma katika kaunti hiyo wameapa kutorudi kazini hadi matakwa yao kuhusu mishahara yatakaposhughulikiwa. Wafanyikazi hao kupitia vyama vyao wametoa makataa kwa serikali ya kaunti ya Mombasa kuwalipa malimbikizi ya mishahara yao pamoja na kuwasilisha michango yao kwa hazina ya malipo ya uzeeni NSSF, bima ya kitaifa ya matibabu NHIF na malipo yao ya mikopo.
Mgomo huo ulianza siku ya Jumatatu baada ya serikali ya kaunti hiyo kukosa kutekeleza mkataba wa maelewano uliotiwa saini na makundi husika tarehe 10 mwezi Januari mwaka huu. Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha teknolojia ya dawa katika kaunti hiyo Chiro Ali, wahudumu hao walisema serikali ya kaunti ya Mombasa ilikuwa imekubali kuwalipa mshahara wa mwezi Februari ambao kulingana naye pesa hizo hazijafika kwenye akaunti zao.
Matakwa yetu kamili yenye tunahitaji hapa kwa sasa kulingana na mgomo wenye tulipeana ni kwamba tunataka mishahara miezi miwili, mwezi wa kwanza na mwezi wa pili, na vile vile kuna remittances ambazo zimeweza kulipwa kutoka mwezi wa 10, mwezi wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza na wa pili. Hiyo ni miezi mitano. NHIF haijalipwa, loans hazijalipwa, insurances hazijalipwa.
Sisi permanent and pensionable tumetoka nje kwa sababu ya maudhi ambayo Mombasa County inatufanyia, kutufanyisha kazi bila kutulipa. So hivi sasa hatujalipwa mwezi wa Januari na Februari. Ule wa Januari walisema wameulipa, benki imezuia kwa sababu wanadaiwa na benki miezi 5 kuanzia mwaka jana.
Tukifanya hivi ni mwananchi ndo anaumia, lakini hata sisi ni wananchi, hata sisi tuko na haki, hata sisi zile pesa tumezifanyia kazi. Hata wewe nafikiri ukifanya kazi yako unataka kulipwa tena kwa ule wakati ambao mume agree.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa chama cha wafanyikazi wa serikali tawi la Mombasa Abdul Rahman Omar amewahimiza wafanyikazi hao kuwa na subira huku serikali ya kaunti hiyo ikiendelea kujitahidi kuwalipa.
Sisi kitu ambacho tunakitaka kuiambia kaunti ya Mombasa wafanye bidii ili mishahara isiweze kushikana kama hivi ambayo kwamba imeweza kushikana mwezi wa kwanza na mwezi wa pili. Tunaomba kaunti ya Mombasa waweze kwenda mbio ili wafanyaji kazi kwa muda mchache huu waweze kupata salary ya mwezi wa pili na deduction zile mbili ambazo kwamba zimebaki.
Kwa siku tatu mfululizo, huduma za afya katika kaunti hiyo zimelemazwa huku wagonjwa wakilazimika kutafuta matibabu kwenye hospitali za kibinafsi na zile za umma zilizoko katika kaunti za Kilifi na Kwale. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Michael Mwandiga.